Magazeti yaliyotufikia hapa studio katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Mimi ni Ezekiel Mambopo. Tunaanza na gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo. Lenyewe habari kubwa inaandika waliopokwa viwanda washindwa kujitetea. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini waliounguliwa vibanda Mbeya wazua vurugu, lakini wadhibitiwa, ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo Jumamosi, linao undani wa habari hiyo. Lakini polisi ya hapa kunasa wauaji kinara wa vita dhidi ya tembo. JPM ateua maprofesa watatu wakuu wa mashirika. Na kuna dokezo hapa katika mwanzo wa gazeti hili ambalo habari yake ipo katika ukurasa wa 32. Dokezo hili linasema jengo Yanga haliuzwi. Ni gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe habari kubwa linaandika Lissu aibuka na Bombardier, adai imekamatwa Canada na anayeidai serikali mabilioni ya fedha, yeye mwenyewe adai anafuatiliwa na polisi kila anako ukwenda. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Manusura Lucky Vincent tabasamu na chozi la furaha, lakini serikali ya wasaka uuaji wa kinara vita ya ujangili. Ndivyo ambavyo gazeti hili la Mtanzania linaonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe habari kubwa, Bombardier yetu yadaiwa kukamatwa. Lissu asema iko hatarini kupigwa mnada Canada, aanika ushahidi, serikali yapigwa butwa. Lakini shahidi muhimu kesi ya Malkia wa Tembo au wawa mamia wa walaki manusura Lucky Vincent. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini Manji augua gerezani ni gazeti Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mwanzo kama linavyoonekana. Gazeti Uhuru lenyewe habari kubwa inaandika wingu zito kifo cha Wayne Lotter, adaiwa shahidi kesi ya Malkia wa Tembo, mkurugenzi wa upelelezi naye atoa meno. Ndivyo ambavyo gazeti hili linaonekana. Lakini JPM ampa jukumu tena Profesa Mruma. Ni Rais Dr. John Pombe Magufuli amemteua Profesa Abdul Karimu Mruma kuwa mwenyekiti wa kampuni ya kuhifadhi mafuta yani TIPA. Ushirikiano Tanzania Cuba kuendelezwa. Wanafunzi Lucky Vincent waliza watu kia. Ni wanafunzi hao ambao wametoka katika matibabu baada ya kupata kunusurika katika ajali ya wanafunzi wa shule ile ya Lucky Vincent kule mkoani Arusha. Na kuna picha ambazo zinaonyesha hapa katika gazeti la Uhuru kama ilivyo kwa upande wa magazeti mengine ambayo tayari nimekwisha kuyatazama. Tutazame Daily News ambao ukurasa wake wa mwanzo pia lina habari picha ya vijana hao ambao wamerejea kutoka kule nchini Marekani, ambapo ukitazama picha hizo zinaonyesha watoto hao, na moja basi katika maneno yaliyoandikwa hapa chini ya picha hizo katika gazeti la Daily News inaandika karibuni nyumbani. Ni vijana watatu wa Lucky Vincent katika darasa la 7 ambao wao walinusurika katika ajali iliyotokea Mei 5 mwaka huu, ambapo Dorin Mshana aliyeketi katika kiti cha magurudumu, lakini Sadia Awadhi na Wilson Tarimo ambao wote wamesimama wakiwa wameshikilia mashada ya maua, ambapo walikabidhiwa walipofika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kutokea Marekani walikokwenda kupatiwa matibabu. Lakini pia yupo hapa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira ambaye yeye alifika kwa ajili ya kuwalaki pamoja na wakazi wengi wa Arusha, lakini vile vile wanafunzi wengine wa shule ya Lucky Vincent. Ukiachana na habari hiyo ambayo yenyewe inaeleza kuwa machozi ya furaha pamoja na upendo vya zizima kule mkoani Arusha kutokana na mapokezi ya vijana hao. Na vile vile ukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine hapa inasema polisi yakamata watu 6 kutokana na ujangili ama kukutwa na kilo 370 za meno ya tembo. Ndivyo ambavyo moja kwa moja imeweza kuandika gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. Tugeuze magazeti haya tutazame upande wa michezo na burudani. Daily News lenyewe likizungumza kwamba Tshishimbi hatimaye ajiunga na kambi ya Yanga. Azam Kagera wakubaliana kuhusiana na sakata la Mbaraka Yusuf, lakini vile vile mkuu wa mkoa wa Kagera asema wazazi wanalo jukumu la kuwaunda kina Simbu wengine. Undani wa taarifa hii basi umeandikwa katika ukurasa wa mwisho. Tutazame Uhuru upande wa michezo na burudani. Boko njia panda kulikoni? Basi katika gazeti la Uhuru lenyewe limeandika kiundani zaidi, lakini ajibu haikwepa Simba SC, Tshishimbi atua Pemba, refa auawa kwa risasi, hiyo ni kimataifa. Ni wapi huko? Ukurasa wa 23 wa gazeti la Uhuru linao undani wa habari hiyo. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, sakata la Mbaraka Yusuf lazimwa kiutu uzima, Yanga yamaliza kutesti mitambo, ushambuliaji pressure Simba. Mtanzania upande wa michezo na burudani lenyewe habari kubwa inasema mtihani mgumu kwa Lwandamina na Omog ni huu hapa.
Ni upi huo? Basi unaweza kusoma katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa mwisho. Lakini serikali yasikia kilio cha Yanga na hali si shwari bila Coutinho. Ni kimataifa zaidi, ambapo ni kocha huyo wa Liverpool anazungumza hayo, Jurgen Klopp. Upande wa Habari Leo michezo na burudani, jengo Yanga haliuzwi, lakini mji Njombe kuwaleta AC Milan ni wepi hao undani, basi ipo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Lakini homa Yanga Simba ya panda, Tshishimbi atua, na habari picha hapa inaonyesha mchezaji wa timu ya soka ya benki ya NMB Andrew Agustino akiwa ni mpira na mchezaji wa Lesego kwenye mchezo wa mashindano ya Brazuka kibenki uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni juzi ambapo NMB waliibuka na ushindi wa magoli 4-0. Ni mashindano hayo ya timu za mabenki. Tutazame magazeti ya michezo ambayo yenyewe naandika habari hizo pekee. Tunaanza na gazeti Championi. Tshishimbi atua Pemba, Yanga kamili gado. Ndivyo ambavyo gazeti hili linaandika la Championi. Mnachonga Okwi ataitungua Yanga, ni Omog anasema hivyo. Tambo kuelekea mchezo huo wa Simba na Yanga wa ngao ya jamii. Lakini kisa ninja, mashabiki wataka kuzichapa Manji, bado ngoma ngumu ni kivipi? Basi ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Championi. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi kwa upande wa gazeti Championi, Real Madrid yarudi kwa De Gea. Costa bado kizunguzungu Chelsea, lakini Ronaldo anukia uchezaji bora wa FIFA. Ni tuzo zile zilizotolewa Oktoba 23 huko jijini London, tuzo za FIFA za mchezaji bora. Lakini gazeti Bingwa lenyewe tukilitazama kwa upande wake linaandika Yanga kicheko Simba ni kuelekea mchezo wa ngao ya jamii, na kuna takwimu zimeandikwa hapa kuelekea katika mchezo huo ambapo makocha wamesha kujipanga kwa ajili ya mechi hiyo. Lakini wachezaji Yanga wala kiapo, Sanchez njia panda, hiyo imedokezwa katika ukurasa wa mwanzo. Lakini ukurasa wa mwisho kumbuka ni kimataifa zaidi, ambapo tunaweza kutazama habari hizo kwa undani, ambapo msikie Matic anachosema kuhusu Man United. Lakini sitakwenda kwa Donald Trump. Ni Kevin Durant, huyo nyota wa kikapu wa timu ya Golden State Warriors iliyotoa ubingwa wa NBA msimu huu. Kevin Durant amesema kama wakialikwa ikulu ya Marekani, kama ilivyoada kwa mabingwa wa ligi ya kikapu nchini Marekani kwenda kutembelea ikulu ya White House, yeye amesema hata kwenda. Lakini Sanchez majeruhi aitwa kwa ajili ya timu ya taifa ya Chile kwa ajili ya michuano ile ya kufuzu kombe la dunia kwa bara la Amerika Kusini. Lakini Costa apiga zoezi kivyake Brazil, awaambia Chelsea sirudi ng'o. Ndivyo ambavyo gazeti hili linaandika ukurasa wake wa mwisho. Namna hiyo ndo nakamilisha sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema.